Ma fi ilmi llahi salatan daimatan bidawami mulki llah. Ukurasa wa 69 kwa kitabu changu, ukurasa huo mahala tunapoanzia, waman mata mudminu khamr, na mtu ambaye amekufa hali ya kuwa ni mwenye kudumu na kunywa ulevi, sakahu Allahu ta'ala min nahari alghauta, Mwenyezi Mungu atamnywesha maji ya mto Ghauta. Wa huwa naharun yajri min furuji zaniyat, na maji haya yanatiririka lakini kutoka kwenye tupu za wazinifu. Yuudhi ahla nnar, yuudhi ahli nnar, ahla nnar, kwamba maji hayo yanawakera watu wa motoni. Watu wa motoni pamoja na adhabu waliokuwa nayo, lakini bado wanakereka na maji haya. Min natni rihihi, kutokana na uvundo wa harufu yake. Rawahu Ahmadu wa Ibn Adi. Wa ruwiya an Aisha radhiyallahu an, imepokewa habari kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha annaha qalat, kwamba Bibi Aisha amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi amesema, man shariba alkhamra fala tuzawijuhu, mtu ambaye amekunywa ulevi msimwozeshe. Wa in maridha fala tauduhu, na pindi amekuwa mgonjwa msiende kumkagua. Wa in mata fala tusallu alayhi, na pindi akifa msimswalie. Fawalladhi ba'athani bilhaqi nabiyya, na apa kwa ismu ya Mola ambaye aliyenituma mimi kwa ukweli, ma shariba alkhamra illa mal'unun fi taurati wal injili wazaburi wal furqani, kwamba hakuwa mwenye kunywa ulevi isipokuwa ni mwenye kulaanika. Kwenye Taurati kalaaniwa, kwenye Injili, kwenye Zaburi na Furqani. Vitabu vyote vinne mwenye kunywa ulevi amelaaniwa ndani ya vitabu hivyo. Waman at'amahu luqmatan, na mtu ambaye amemlisha mlevi tonge moja, sallatallahu ala jasadihi hayatan wa aqraba, Mwenyezi Mungu atampelekea juu ya mwili wake nyoka na nge. Waman qada hajatahu, na mtu ambaye amemtatulia shida yake yule mlevi, fakad aanahu ala hadmi lislami, ni hakika huyo amemsaidia mlevi yule juu ya kuubomoa Uislamu. Naam.
Hapa nyuma tulisoma katika masala ya jirani yangu huyu ndio mlevi, na hapa akiumwa siende kumkagua na chakula nisimlishe. Sasa hapa haki yake anaipataje? Nakuwa na hali
Haki yake itakuwa kaikataa mwenyewe. Wewe ilikuwa haki yako umpe chakula, ilikuwa haki yako umsaidie, haki yako umpeleke hospitali, hivyo. Lakini yeye mwenyewe haki hizo kazikataa, na kuzikataa kwake ni kwa sababu amekunywa ulevi, basi kazikataa haki. Waman aqrabahu, na mtu ambaye amemkopesha mlevi. Na hapa ujiangalie, hata wewe unaenda kumkopesha mtu mlevi, Kama yule kachaa unaenda kumkopesha. Fakad aanahu ala qatli mu'minin, hakika huyu atakuwa amesaidia juu ya kumuua mu'min. Maana yake yule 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 unayempa yule unamsaidia kumuua yeye mwenyewe. Akitoka hapo akichukua hiyo pesa anaenda huko, akirudi hapa akishabadilika sura, pesa yako ile ile ndo anaenda kufanyia habari zake.
Sasa naomba nikuulize swali hapo mwanzo kidogo. Hapa tunapoambia tusimswalie,
Naam,
lakini hapa mbele inasema ni muumini.
naam.
Sasa itakuwaje?
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba yoyote atakayekunywa pombe fala tusallu alayhi, ina maana kafa nayo, eh? Sio kwamba alikunywa jana leo ndo kafa, pombe imemtoka. Huyu kafa nayo huyu. Sasa je, aliyekufa nayo pombe bado ni muumini au si muumini? Jibu lake ni muumini huyu, lakini aswi. Kwa uumini huu, je, aswaliwe asiswaliwe? Hapa Mtume anasemaje? Asiswaliwe. Hilo ni agizo la Mtume. Sasa mtu aking'ang'ania tu lazima anywe, basi na sisi tunang'ang'ania tu lazima hatumswalii.
Ikiwa kama hii imeshakunywa kama hiyo jana.
Shida yako wewe na shida yake yeye zote ziko sawa. Ikiwa yeye ana shida kwako wewe usimpe, basi na wewe pia shida yako usipeleke.
Hapo amekuja kuoa binti ya kuwa yuko safi, hajalewa, na huku hatujui kwamba huyu mlevi.
Ndoa haivunjwi, ndoa haivunjwi isipokuwa kuna shuruti za kuvunja ndoa hiyo. Ni lazima ipelekwe kwa kadhi akashtakiwe. Akikubali kwamba mie huwa nakunywa kunywa, basi atandikwe kwanza viboko vingapi? 80. Jana tulisoma hapa kule kwenye vitabu vya fiqh anasema ni 40, lakini hapa kwenye hadithi ya Mtume anasemaje? Viboko 80 yapigwe. Umeona eh?
Hapa na mahala panasema asiozeshwe.
Asiozeshwe wakati anakuja mnamjua kwamba huyu ni mlevi, msimpe mtoto wenu. Na yule mshenga anayeleta posa ndio aulizwe vitu hivi vyote. Wewe bwana, wewe unaleta posa ya fulani, unamjua huyo fulani? Ndiyo namjua. Hebu lete wasifu wake. Yule bwana huwa anakunywaga kunywaga kidogo siku moja moja. Aha, eh. Alafu tena mwizi? Hapana, sio mwizi, ila muongo. Zile sifa zote zisemwe, alafu sasa sisi ndo tutapima kwamba huyo mtu huyo inafaa kumpa mtoto wetu au haifai, kwa yale matatizo alionayo. Kuna mengine yanaweza karekebishika, kuna mengine harekebishiki. Waman jalasahu, na mtu ambaye amekaa pamoja na mlevi, hasharahu Allahu yauma alqiyamati a'ma, Mwenyezi Mungu atamfufua mtu huyo siku ya Kiyama hali ya kuwa ni kipofu, la hujjata lahu, wala hana mtetezi. Hii ni kukaa naye tu, mlevi kakaa hapo na wewe umekaa hapa, basi mnapiga stori. Mwenyezi Mungu anachokifanya siku ya Kiyama, atamfufua huyo anayekaa na mlevi hali ya kuwa ni a'ma, alafu la hujjata lahu, hana mtetezi siku ya Kiyama wa kumtetea kwamba mimi sikukaa naye mlevi.
Na mwenyewe tu
Akikutolea salamu, mjibu salamu, mwombee. Make salamu ni dua, mwombee.
anasalimia mtu ule nani.
Ndio muombee hiyo laana isimshukie, aache. Maana ukimwambia alaika salam, maana Mungu akupe amani wewe. Sasa hivi huna amani, sasa Mungu akupe.
Amuondoshee ule ubaya alionao.
Wengine wazazi ndio mtoto ndio mzazi.
Mwenyezi Mungu amesema wasahibuhuma, ukae nao wale wazazi wawili, tena kwa maarufa, ukae nao kwa wema, usije ukaenda kumnunulia ukamletea, hilo sio kazi yako. Lakini yeye anaya kwake mwenyewe, kaenda kanunua kanywa huko ndo karudi, yuko ndani kanyamaza kimya, anajua we swali hina utamsemesha maneno mabaya, kwa hivyo kalala, usimsumbue. Lakini pale atakapokuwa yuko sawa, zungumza naye, mzee, huko unakokwenda huko siko, sisi watoto wako mbona hatunywi? Wewe mzee sasa ndio unakunywa vipi? Zungumza naye polepole, na anaweza akakuakia akakuashia kweli kweli, na wewe uwe mpole, afu uwe mvumilivu. Yale maneno atakayokuambia uvumilie, kuna mengine hutayaweza.
Waman jalasa, yaani wewe hakuna namna.
Ni kukaa naye tu. Ukikaa naye, hasharahu Allahu yauma alqiyamati a'ma wala hujjata lahu. Hapo umekaa na mlevi, sasa huyu mlevi ndio baba yako, unamwachaje? Huyu haachiki, lakini usimsindikize kwenye mambo yake, kwa sababu nyumba mnayokaa ndio nyumba moja, huwezi ukaikimbia nyumba. Hata utamfanya utamfukuza kwa, eh? Nyumba ni ya kwake. Kama ni wakuhama ni wewe ndio uhame, sio yeye. Na wewe ukihama, huyu mzee huyu ataishi maisha ya tabu, maisha ya dhiki, na ule unywaji wake anavyokunywa, sio kwamba anakunywa anapenda, ujue hivyo. Watu wazee wote sio kwamba wanakunywa wanapenda, hapana. Ima kile kitu kimeshawazoea kwa muda mrefu, sasa kuachika inakuwa tena ni ngumu, lakini hata yeye anajilaumu.
Sasa kile na hicho cha kwenda kunywea wananitaka mimi nimpe.
Hapo ndo Mwenyezi Mungu anasema wa in jahadaka, wazazi wako kama watakulazimisha juu ya kunishirikisha mimi, basi unaambiwa hapana, ma laisa laka bihi ilmu, eh? Usifanye hivyo kwenye jambo lolote la kumwasi Mungu. Akikulazimisha wewe unaenda kule madukani eh. Sasa ukija huko uje na ile konyagi ile chupa ndogo ile uje nayo. Utekelezaji wa hilo hapana. Tena umkatalie peupe kabisa kwamba hiyo mzee sileti.
Sasa anakuambia umpe hapo yeye
Hela hela.
Basi kama uleti nipe mwenyewe, mimi nitaenda mwenyewe.
Yeye akwambia, yeye anakuambia tu nipe hela, na wewe lazima unajua na
Sawa sawa, we nipe hela, mimi na matumizi yangu mwenyewe najua. Huyu je, umpe au usimpe? Wakati unajua kabisa kwamba huyu nikimpa ndio anaenda huko kunywa, usimpe, sababu ukimpa utakuwa unamsaidia juu ya yeye kwenda kujiua. Maki yeye anajiua hivyo.
Tena hawana subira sasa, maneno mabaya.
Maneno mabaya katika maasi ya Mwenyezi Mungu hayasaidii chochote. Mwingine anakwambia kabisa navua msuli sasa. Mzee ambia mzee usivue tafadhali. Tafadhali mzee usivue.
Basi nipe.
Mbembeleze tu taratibu pole pole. Naye anatishia tu, kwani atavua kweli?
Wengine wajanja wanakuja kwa ajili ya chakula au Acha kwa mjinga moja.
Akisema habari za chakula mpe.
Najua kusema habari ya hiyo.
Kama anakwambia nguo yangu imepasuka nataka nipeleke kwa fundi, mwambie lete nikupelekee kwa fundi. Mimi na fundi wangu. Sawa mzee, haya chukua hii hapa. Huyo fundi wake watajuana huko.
Alafu nguo kesho unaiona iko haijakuwa.
Lakini mara mbili mara tatu ukishagundua zile hila zake, basi na wewe utaishi naye kwa mbinu mbinu hivyo hivyo. Waqila, Alkabair, na pakasemwa kuwa madhambi makubwa alishraku billah, kwanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Katika maasi makubwa moja ni hili, kumshirikisha Mungu, kwamba huku unamwabudu Mungu wa kweli, alafu huko na kingine unachokiabudu. Sasa hicho kingine unachokiabudu cha aina yoyote, awe ni mtu, awe jini, awe nani au kitu, madhambi hayo ni makubwa kuliko. Ya pili, katlu nafsi bighairi haqi, ni kuua mtu pasipo na haki. Kuna watu wengine kuuawa ni haki wauawe, na kuna wengine si haki wauawe. Mfano, kama jambazi amekuja anavunja mlango wako, anataka kuja kuchukua vitu vyako, na we uko macho, ukaamka ukapambana naye na ukamuua, ni sawa, wala hapo hakuna dhambi, dhambi hapo haipo. Lakini ni mwizi ameiba yai la kuku au ameiba kuku, ameiba baskeli, ameiba hivi, mkamchukua yule mkamweka tairi ya moto, mkampiga moto, akauawa. Huyu amedhulumiwa. Haki yake ilikuwa akatoe mkono, wala sio kuuawa. Kwa hivyo akiuawa huyu ni watu wamefanya dhambi ya kuua, haki yake ilikuwa si kuuawa. Kwa kumuua mtu bighairi haki ni dhambi kubwa. Wa shurbi lkhamri, na kunywa ulevi pia ni katika dhambi kubwa. Wazina waliwatati, lakini na zinaa pia nayo ni katika dhambi kubwa, lakini na liwati pia nayo ni katika dhambi kubwa, ushoga huo. Sasa hivi dunia hii tulionayo hii, ushoga ndio umepamba moto, tena umepamba moto vibaya mno, mashuleni mpaka maeneo ya mengine mengine kwa ya starehe yote, habari ya mjini ndio hii. Tena hawa mashoga ndio wanapendwa kuliko wanawake. Ajabu ya Mwenyezi Mungu ndio hiyo. Wanawake wako wazuri wazuri, lakini mtu eti anaenda kuchagua mtu mwenye ndevu. Una akili kweli? Maka hata ile akili pia nayo ishaharibika tayari. Sasa hii nayo ni katika dhambi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anaichukia. Ibilisi kafanya madhambi yote, lakini hii dhambi ya liwatu hajafanya. Sasa mtu akija akiifanya, na maana kamzidi Ibilisi, ndio matokeo yake. Wa qadhfu lmuhsinin walmuhsanat bizina, na kuwasingizia wanaume wenye kujihifadhi na kuwasingizia wanawake wenye kujihifadhi, kuwasingizia jambo la zina. Mtu si mzinifu, lakini watu wakaandika mpaka kwenye mitandao huko, fulani shoga, fulani mzinzi, fulani kahaba. Hayo majina yote mabaya, mtu anapewa majina kama hayo, tena dunia nzima wanaipata kwa dakika hii hii. Unamsingizia mtu dhambi hiyo hana, ni katika madhambi makubwa, moja ni hilo. Usimwambie mtu kuwa we ni mzinifu, hata kwa utani usimwambie. Usimwite we kahaba, maana kahaba ni mzinifu, jina tu limebadilika, lakini ndio yule yule. Malaya, jina ndio hilo hilo. Mwingine anamwita we msenge, jina ndio hilo hilo, jina ndio hilo hilo, ila limebadilishwa tu hivi kidogo, lakini mlengwa ni yule yule. Ni maasi makubwa sana mtu kumuita mwenzako jina kama hilo, na hali hiyo hana. Wa uquqil walidain, na kudharau wazazi. Wa uquqil walidaini almuslimain, na kuwadharau wazazi wawili waliokuwa ni Waislamu. Au bifi'lin, biqaulin au bifi'lin, na dharau yenyewe ima kwa kauli au kwa vitendo.
Wazazi si wa kudharauliwa, sio kwa kauli wala sio kwa vitendo. Maana kwa vitendo unawezekana mnatembea wewe na baba, wewe mnatembea alafu wewe umetangulia mbele, babako yuko nyuma. Hapa umemdharau baba yako kwa vitendo. Wewe unatakiwa ukae nyuma, mzee atangulie. Hata akianguka si rahisi kumuona, lakini wewe ikiwa ndio umetangulia, maana yake wewe ndio baba, yeye ndio mtoto.